Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Labda tuanze tena kipindi chetu na mwalimu. Karibu sana Swahili Voice, na tungeomba jitambulishe jina lako na shughuli zako ambazo unafanya hapa SOAS,
Asante sana, nafurahi sana kuwa nawe katika Swahili Voice. Mimi jina langu Lutz Marten, nafundisha hapa chuo kikuu cha SOAS, maana yake School of Oriental and African Studies, ambayo ni sehemu ya University of London. Na ninajiunga na idara ya isimu nafikiri mwaka 1999 nafikiri. Na sasa nafundisha mambo ya isimu, mambo ya sintaksi, mambo ya semantika, hasa mambo ya lugha za Kiafrika.
na ni ipi nafasi ya Kiswahili duniani sasa hivi kama lugha ya Kiafrika?
Kiswahili ni lugha muhimu sana. Fikiri ni lugha ambayo watu wote wanapenda sana Kiswahili. Wanafikiri ni lugha za Kiafrika muhimu sana kuliko zote nyingine nafikiri, kwa sababu kuna wasemaji wengi, watu wengi wanaongea Kiswahili, wanajua Kiswahili, wanajifunza Kiswahili. Nafikiri kama wasemaji kama milioni 100 ni watu wengi sana, ni kama lugha za Kijerumani au Kifaransa. Kwa hiyo kwa Kiafrika ni lugha muhimu sana.
Ni kwa nini unafikiri Kiswahili kimekuwa maarufu sana duniani ukilinganisha na lugha nyingine za Afrika?
Kwa sababu ni kweli, kwa sababu nafikiri Kiswahili kinatumia na African Unity, Organization African Unity ya AU, yani inatumika ya official bodies like the African Union. Inatumika kwa biashara, inatumika kwa siasa, inatumika sana kwa utamaduni, kwa fasihi, kwa film. Kwa hiyo ni lugha muhimu sana.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Na ni fursa zipi ambazo zipo kwa wale watu ambao wanaweza kujifunza Kiswahili na wale wanaozungumza Kiswahili kule Afrika Mashariki? Ni fursa zipi ambazo wanaweza kuwa wamezipata na kufaidika na lugha hii adhimu ya Kiswahili?
Zipo sana kwa sababu kujua lugha ni kufahamu utamaduni. Kujua lugha ni kufahamu utu zaidi. Ukiweza kusema lugha mbalimbali, una uwezo zaidi kufahamu watu wengine, kufahamu utamaduni wako, kufahamu siasa wako, kufahamu historia zake. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma na kuongea lugha, hasa kwa Afrika Mashariki. Kiswahili ni lugha muhimu sana kwa sababu watu wengi wanajua kuongea. Ukitaka kusafiri Afrika Mashariki lazima uongea Kiswahili. Ukitaka kufanya biashara Afrika Mashariki, ukitaka kupata kazi huko au ukitaka kupata kazi hapo Ulaya, yani kazi ambayo zinahisi Afrika Mashariki, afadhali unaongea Kiswahili.
Kwa hiyo kuna fursa nyingi hivi sasa kwa wazungumzaji wa Kiswahili duniani ukilinganisha na lugha nyingine za Kiafrika. Ndiyo.
Nafikiri ndio, ukiangalia wapi unaweza kujifunza Kiswahili duniani, mahali popote sana. Ukiangalia Marekani, kuna vyuo vingi ambavyo vinafundisha Kiswahili. Uchina wanafundisha, Ujapan wanafundisha, Ulaya nchi nyingi kuna vyuo vinafundisha Kiswahili. Na nafikiri ni Kiswahili pekee tu ya Afrika, ya lugha za Kiafrika. Wanafundisha Somali, wanafundisha Kihausa, wanafundisha Kiamharic, lakini Kiswahili nafikiri ni lugha ambayo zinafundisha sana ulimwengu.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Ukiwa kama mhadhiri profesa mwandamizi katika chuo kikuu cha SOAS London, ni ipi nafasi ya SOAS katika kukuza na kuendeleza Kiswahili?
Tunafundisha sana, tuna wanafunzi wengi, tuna program ya Kiswahili. Wanafunzi wetu wanakwenda Afrika Mashariki kujifunza Kiswahili, wanakwenda Zanzibar, wengine wanakwenda Kenya. Zamani walikwenda Lamu katika Kenya Kusini. Tena tunafanya utafiti sana, tunafanya utafiti ya tafsiri. Tuna program kubwa ya kutafsiri fasihi ya Kiingereza na Kiswahili kutoka Kiingereza kwa Kiswahili.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Project nyingine tunayo utafiti ya lahaja ya Kiswahili. Tuliangalia aina mbalimbali ya Kiswahili kinasemwa kwa Afrika Mashariki. Tulifanya research trip kidogo kwenda Lamu, hata Comoros, kuangalia Kikomoros, Kishangija, Kishamori.
Mm.
Na tunalinganisha sana zile aina mbalimbali ambao tunaweza kuongea Kiswahili.
Mm. Na kuna fursa gani ambazo zinapatikana hapa SOAS kwa wanaojifunza Kiswahili hapa Uingereza, barani Ulaya na hata kule Afrika Mashariki ambazo unaweza kuzizungumzia?
Una nafasi nyingi nafikiri.
Mm.
Kuna hapa tuna kikundi kimoja kinaitwa sifahamu sasa, sikumbuki. Swahili Club, sijui, Swahili Club cha London.
Swahili Club nadhani ile ya Mwalimu Adam.
Ni kweli, yes, na mwalimu nafikiri wanakutana kama sio kila wiki lakini kila wiki mbili.
Ndiyo. Mhm.
Wanaongea Kiswahili, wanafanya mambo ya utamaduni. Tena unaweza kuangalia radio, unaweza kuangalia video ya sauti ya Kiswahili.
Mhm.
Kuna nafasi nyingi kuipata Kiswahili.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.
Unahisi ni kitu gani kimeongezea mapenzi na mshawasha mkubwa kwa watu kupenda kusoma lugha au kujifunza lugha ya Kiswahili hasa barani Ulaya?
Nafikiri kuna mambo mbalimbali.
Mm.
Wengine wanataka kusafiri Afrika Mashariki, wengine wanataka kujifunza Kiswahili kwa mambo ya kazi, ya biashara.
Mm. Mm.
Wengine wanapenda sana Kiswahili kwa sababu ya utamaduni, hata ya fasihi, hata ya fasihi ya zamani kidogo kulikuwa na utenzi sana ya Kiswahili.
Mm. Mm.
Hata hapa SOAS katika maktabani yetu tuna collection sana ya zile ya utenzi ya zama ya Kiswahili. Na watu wengi wanapenda sana kuisoma, kuifahamu, kujifunza. Nafikiri kwamba utamaduni wa Kiswahili ni utamaduni wazi, yani umekaribishwa sana. Ukiingia Uswahilini, ukianza kujisoma Kiswahili, unaongea Kiswahili kidogo. Wengine Waswahili sana wanapenda sana kuongea naye. Nafikiri utamaduni wa Kiswahili, they welcome you. You know, you feel part, unajihisi kama wewe ni miongoni wetu ya hii Uswahili.
Mm. Mm. Ni watu wazuri sana, yani wale Waswahili ni watu wema sana, wanapenda wageni kwa maana nyingine. Asante sana Mwalimu Lutz Marten kwa kuzungumza nasi leo hii.
Na hasa nashukuru sana, asante.
Asante sana.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.